Karibu tena mtazamaji. Jamani, ni awamu spesheli ya sherehe za Madaraka ndani ya studio za NTV, na niko na wazalendo wenzangu kutoka pembe mbalimbali za taifa hili, haswa vitongoji kunradhi vya jiji la Nairobi. Miaka 60 kunani, kulikuweni, kutakuwa na nini katika jamhuri yetu hii ya Kenya? Wako hapa kusema yote, na kuna kibao ambacho kimechezwa jamani. Kwanza kabisa ni wasalimu, hamjambo, mko wazima?
Hatujambo, tuwazima,
Nimewauliza kama Kenya mnaipenda, mkasemaje?
tunaipenda.
Wanaipenda Kenya. Sijui wewe hapo ulipo kama unaipenda. Iwapo unaipenda Kenya, tupe sababu za kuipenda. Na moja kwa moja kuna kile kibao ambacho kimechezwa pale kututambulisha, ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya nchi yangu. Jamani, wewe kinakukumbusha wapi? Unakijua kwanza kinakukumbusha miaka ipi? Ukizungumza na mikrofoni, jina lako kwanza na utokako.
Kwa majina naitwa Moses Richards Jura kutoka mtaa wa Donholm. Hiyo mziki naijua, lakini ikiimbwa sikuwa, lakini kile ambacho nikisikiza nakumbuka ni Maziwa ya Nyayo.
Ehe. Ulikuwa umri gani ama uko umri gani kwa sasa?
Nimesonga songa.
Ehe. Umegonga miaka mingapi?
Zaidi ya 30.
Aha. Kwa hivyo maziwa ya Nyayo uliyanywa ama uliyaonja?
Nilianywa mimi. Nilianywa James Gichuru Primary.
Aha. Hebu tusikie huyu binti naye anasemaje. Kile kibao unakifahamu ama we ni Gen Z umekisikia leo hapa studioni?
Okay, kwa majina naitwa Yvonne Akinyi Akumu. Okay, hiyo nimeisikia kitambo. Nilisikia ikichezwa.
Kikichezwa. Aha, na kinakukumbusha nini kile kibao?
Hiyo kibao pia venye ndugu yangu amesema, hiyo wakati wa maziwa ya Nyayo.
Ndio kinakukumbusha. Naam, nataka nizungumze na huyu kaka pale nyuma, labda tuambie, mpatie mikrofoni. Jina lako kwanza, alafu tuambie, je, umesikiliza hotuba ya rais leo? Umesikia nini ambacho kimekufanya labda uipende Kenya zaidi ama useme mimi sijioni kuwa Mkenya?
Mi naitwa George Kabaria kutoka Komarock na nimesikiza rais amesema about housing ambapo is a thorn in the flesh. Kwa sababu ni jambo hatujalielewa sisi wote, bado hatujapata hopes venye kama Wakenya kulingana na maisha vile iko ngumu, vijana wana kazi, sisi wote hatutatoshea kwa hizo mijengo anatuambia. Tungetaka abuni vitu zingine mpya.
Kila nyumba itakuwa na vijana wangapi ambao watapata ajira? 5,000 watakuwa wanaajiriwa.
5,000
Huoni hiyo ni heri?
Iko tu sawa, lakini kwanza kuna shida ambazo tuko nazo Kenya. The cost of living. Kwanza kama rais na naibu wake wangeshughulikia hiyo kwanza, alafu tuende kuhusu mijengo.
Naam.
Nimesikia pia kitu kama kitu kingine umetuuliza about kujivunia Wakenya ni uhuru. Nimesikia naibu rais akisema watu wa press ni mnashikana sijui na Azimio sijui ni shida. Sasa si Azimio, sasa kuna serikali, sasa shida ambazo tuko nazo hii press ni waamini kuliko venye tunaamini serikali. Venye mnatuambia tunaamini zaidi. So shida ambazo tuko nazo ni hela. Vijana wako na shida ya ajira, maisha ndio iko juu, kila mtu anataka chakula, anataka kulipa nyumba.
Aha. Naam.
Sasa watu shughulikie hiyo kwanza, alafu hizo manyumba tutakuja kuishi baadaye.
Mtakuja kuishi baadaye. Hebu tumsikie binti hapa. Umesikiza hotuba Kenya wewe?
Naipenda Kenya.
Waipendea nini?
Naipenda Kenya kwa sababu ni nchi inayo,
Songesha microphone juu. Ehe.
naipendea wanyamapori, wildlife, na the fact that tunaweza ishi freely bila kukuwa na any person anakuja kutulinganisha na wengine. Tuko free sana, tuko na kazi lakini tunaangalia vitu zingine hatuna mingi mingi sana.
Hamna?
Hatuna kazi za maana. Vijana hatuna kazi za maana sana.
Songesha tena kidogo microphone. Mnataka kazi gani kwani wa Kenya nyinyi?
Vijana wengi hawana kazi in short. Tungependa kupewa kazi before ndo tukatwe hiyo 3% juu hata isaidie vijana wengi. Vijana tuko more than 5000 yenye anatuambia tupate kazi nayo na hatuwezi.
Naam.
Ingekuwa possible atengeneze job employment opportunities, ingekuwa better thing for all boys, all the gents in this country.
Aha. Aha. Naam. Jina lako na unatoka wapi?
Lavin Elsie Owino, natoka mtaa wa Dandora.
Aha. Kuna bwana fulani pale nyuma ako na mikrofoni, pengine jina lako na utuambie miaka 60 ya Kenya kujitawala, wewe unajivunia nini?
Kwa jina najulikana kama Alois Ochumi.
Ila jina kwangu na uchumi ndani. So watu kusema uchumi.
Alois Ochumi.
Yeah, sasa ukisikia si uchumi, ila watu wanasema uchumi imepanda na shangaa, mimi nimepanda kwenda wapi?
Si Alois Uchumi.
Ila okay, miaka 60 ya chali chali ipi baba?
Huyu bwana chali chali kweli. Na unatokea upande gani?
Mimi natoka sehemu ya Saika.
Nimeambiwa wewe unatoka Silanga pale ambapo mboga haziliki.
Silanga kule, Wasilanga labda ndugu yangu hapa kando ya kwangu hiyo.
Wasilanga ni yupi hapa?
Yeah.
Haya, tupe unajivunia nini?
Kenya. Kenya ni nchi nzuri sana, sikatai. Kenya ni nchi yetu twaipenda. Ila unajua yategemea. Mimi ikiwa na nitainunua vizuri sana. Ila sasa bwana nina ajira nayopata sijui 10,000. Alafu na bado natolewa sijui NHIF 1,000. Kisha bwana unanipandishia mkate bwana. Hai, nitajivunia au nitavumilia?
Kwa hivyo hujivunii.
Tunaipenda na tunaivumilia kwa Kenya.
Yaani mnaipenda tu, mnajivunia kwa Wakenya.
Na tunaijivunia kwa Kenya. Kabisa.
Na je, mnajivunia nchi yenu?
Nchi yetu tuivunia vizuri sana. Yeah.
Na umri wako ni gani labda?
Umri wa kwangu uko 27.
Kulikuwa na mpango wa serikali ya kwamba wale wote ambao wanaishi mijini na maisha yamewashinda warudi vijijini.
Yeah.
Je, mpango huu unaonaje unaweza kuwasaidia? Maanake nyote hapa mmelalamika kwamba mjini hakukaliki. Si basi unaonaje uregeshwe mashambani?
Ukiniambia mimi nimezoea kuishi humu, si ndio? Ila sasa uniambie nirudi vijijini. Sijui vile nitashika jembe.
Naam.
Nitaenda kuteseka kule bure. Tutaharibu huko sasa, hata tutajaza huko bure.
Naam.
Vyakula tena vipungue kule. So afadhali tubaki tu huku. At least tuone kama kazi yote ile tutayo tutachapa. Ila wajaribu tu kutupunguzia uchumi.
Mtachapa.
Hiyo uchumi mimi mwenyewe uchumi tushuke kidogo bwana.
Aha.
Tusipande.
Naam. Alois Uchumi.
Kabisa ndio hiyo.
Mtazamaji, wanazungumza hapa lakini wengi naona miaka 30, 27. Nataka tuangalie watu walio na miaka 70 na zaidi. Kwa mfano, kuna binti mama mheshimiwa wa zama Zipporah Kittony ambaye alikuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake na vile vile alikuwa mwandani wa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi na hata kuwa mwanachama wa KANU. Tusikize kauli zake iwapo anajivunia kuwa Mkenya au la, alafu hawa wangwana watachachawiza. Mwelekezi wangu.
Government must also listen to its people. So if we are competing as if the two arms are fighting, we must respect the fact that the opposition also got a lot, got people and they got votes. So we got to respect the fact that they are there and work together, bring the cohesiveness and work together for betterment and making this country go forward.
The current political environment is very transactional. Everybody is talking about what is in it for me, what is in it for my corner, what is in it for I personally. I would like to see less talk of shareholders and more talk of we are in this together. This is our country together. Let's grow together, regardless of whether.
Mtazamaji wa mwisho huyo kuzungumza ni Chris Murungaru ambaye alikuwa mbunge wa Kieni zamani kule Nyeri na vile vile alikuwa waziri wa usalama wa taifa katika ile serikali ya NAK wakati wa Mwai Kibaki. Wengi hapo wamekosea miundo na utendaji kazi katika serikali. Sijui kama mnawaunga mkono wazalendo wenzangu hapo walioyasema ama wale waliozungumza hata labda hamwajui. Nani anaweza kuwa anaona mawazo yao yanaweza kutuelekeza pahali hapa? Tumsikie huu bwana, tujamsikia hapa mbele. Amevaa kofia moja ya kijeshi jeshi pale. Waliozungumza wale wazee wa kazi, wanasiasa wa zama, ni ya ukweli ama unaona Kenya iko sawa, tujivunie miaka 60?
Vile ninavyoona Kenya iko sawa. Ni sisi tujivunie kile ambacho miaka 60 ambapo mimi sijafika hiyo miaka 60, lakini vile Kenya inaendelea tuko sawa kidogo.
Kwa mfano wewe uko umri gani?
Mimi niko na miaka 23.
Huo ni mfano ama ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Miaka 20?
Na tatu.
Miaka 23 ulipozaliwa ulipata nini Kenya ambacho kwa sasa labda kimeongezeka ama kimepungua?
Bei hiyo ya unga ambayo nilipata Vitu mingi zimeongezeka. Hiyo bei ya unga, hali ya maisha, maisha imepanda sahi.
Aha.
Imepanda bei.
Maisha yamepanda bei, si vyakula vilivyopanda bei.
Imepanda bei.
Hebu tusikie huyu bwana. Wewe nawe jina lako si la mfano, la kweli. Ehe.
Sawa, kwa majina ni Reynard Alovi. Kusema ukweli vitu vimepanda bei.
Ehe.
Kutoka hizo miaka zote nimeishi hadi wa leo hii.
Naam.
Ukiangalia bei ya huwezi linganisha bei ya kitambo na ya saa hizi. Kama saa hii vijana tuwaumia.
Naam.
Hamna kazi. Alafu sasa saa hizi ukiangalia tena vitu zote zimepanda bei. So saa hii maisha ni ngumu
Sasa maisha ni ngumu.
kabisa.
Ningependa tusikize sauti ya mwisho ya hawa wazee. Kuna Isaac Ruto, gavana wa zama wa Bomet. Tuko naye mwelekezi wangu. Tuko na Reuben Kigame ambaye huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na alitaka kuwa rais, sijui alitaka kubadilisha nini. Sasa hivi sisi tunapatiwa nyumba jamani na Rais William Ruto.
Kwamba tukombolewe kutoka kwa mambo ya njaa, mambo ya magonjwa na mambo ya kukosa elimu. Miaka 60 baada ya uhuru bado Wakenya wako na njaa. Miaka 60 baada ya uhuru kupata matibabu ni wale wana pesa ndio wanapata. Miaka 60 baada ya uhuru tumeongeza adui mwingine, corruption, kwa hii nchi. Miaka 60 baada ya uhuru, imagine bado hatuwezi kuamua tofauti ya umuhimu wa nyumba na umuhimu wa chakula. Nasema kwamba ushuru wetu badala ya kupandisha juu, tushukishe chini, ndio kila mtu aweze kupata uwezo wa kulipa ushuru. Nasema pia haina haja kuweza ku increase mambo ya energy, ku increase.
Vijana wa siku hizi wanasema kufeel, mnaelewa kufeel eh? Nani anamfeel Reuben Kigame nizungumze naye? Aha, kuna mtu hajasema, huyu amesema. Tumpe mikrofoni huyu bwana ambaye amevaa miwani ambao lakini ananiona hivyo hivyo. Patie mikrofoni huyu bwana. Ehe. Umesema unamfeel Reuben Kigame.
Kwa majina ni Wycliffe Otieno. Na mimi naweza sema namfeel Reuben Kigame. Hiyo mambo anaongea ni mambo sense, cause amesema anataka at least ushuru ipunguzwe ndio kila msee aweze kuafford, si ndio? So mi naona hiyo ni njia moja ambayo inaweza saidia Wakenya pia, kila Mkenya aweze kulipa ushuru juu hiyo ushuru yenye tumewekewa sahi kuna vile iko juu zaidi, si kila Mkenya anaweza fikia hapo.
Naam. Aha, hivi wewe hujivunii chochote kabisa ya miaka 60?
Kujivunia, kuna mambo kadhaa najivunia, lakini sio mingi vile, lakini pia kwa sasa naweza sema najivunia kwa Mkenya.
Aha. Aya, wa mwisho kabisa ambaye angependa kutoa kauli yake tukifunga nani? Huyu bwana, haya mpe mikrofoni amalizie huyu jamaa. Ehe. Unajivunia nini miaka 60? Huwezi kosa kitu jameni.
Kwa majina ni Donny Lopar, mkaliwa wa Molem. Kwa hakika kujivunia kwa Mkenya nayo.
Mikrofoni kwenye mdomo.
Kujivunia kwa Mkenya, ningependa hali ya maisha imekuwa duni.
Aha.
Unajua sasa tunazingatia historia yetu.
Naam.
Na kwa kizazi zijazo sisi tutatengeneza hiyo historia.
Aha.
Sasa kwa hakika, asante.
Safi. Haya jamani, naambiwa muda umekatika kabisa. Asanteni sana jamani wangwana kwa kufika mahali hapa, na vile vile kuna wengi kabisa ambao wamezungumza nami. Namuona Tony mtandaoni, hamna cha kujivunia. Kwa mfano huu mpango wa housing eti ni kutafutia vijana kazi namna gani? Jason Wanjiku anasema mimi ni Jason kutoka Nakuru City, mkaaji wa Elburgon. Kweli kabisa maisha yamekuwa magumu, tujivunie nini? Salim anasema miaka 60 ya umaskini na mabilionea wachache ambao hawajali wanyonge, tujivunie nini? Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, tumemaliza mpango wetu jameni. Tumesema Kenya twaipenda tuipendi, lakini bado wanalia hivyo hivyo. Mimi naitwa Lofty Matambo jameni, naondoka kidogo, atakuwa narudi Yoshua Makori na sport. Tuchukue pumziko fupi kidogo, lakini haya ndiyo yajayo.